Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amenituma nije niwashukuruni nyinyi na kupitia nyinyi niwashukuru Watanzania wote kwa niaba yake. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa unyenyekevu mkubwa anamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kujibu maombi ya watu wake katika kipindi hiki kilichokuwa kigumu kwetu. Naye ameniagiza nirudie tena kwenu na kwa taifa lote maneno aliyoyasema kutoka katika kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati aya sura ya 7 aya ya 13. Sasa macho yangu yakafumbuka na masikio yakafumbuka na masikio yangu yakasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Mheshimiwa Rais ameniagiza niwaambie ninyi waumini na Watanzania wote, nawashukuru kwa jinsi ambavyo mliitikia wito wake awali wa kutenga siku tatu za kuomba, lakini na sasa Ijumaa, Jumamosi na Jumapili hii kutoa shukrani kubwa kwa Mungu. Rais anasema ameuona mkono wa Mungu. Rais anasema ameiona miujiza ya Mungu. Rais anasema ameuona upendo wa Mungu na ameyaona maajabu yake kwa watu wake. Rais anasema yawezekana kabisa yeye asiwe anajua kusali vizuri, lakini anaamini kwa sala za Watanzania wote waliopiga magoti, Mungu amewasikiliza. Na yeye kwenu na kwa Mungu wake kwa unyenyekevu mkubwa anasema asante sana Mungu wangu, na uhimidiwe na ushukuriwe na uonekane kati ya mataifa yote. Mheshimiwa Rais aliposema hatafunga nyumba za ibada na aliposema hatafunga Dar es Salaam, anasema hakuyasema maneno hayo kwa kujiamini yeye, maana yeye ni mwanadamu aliyeumbwa kwa nyama na damu, lakini alipata nguvu hizo na ujasiri huo na imani hiyo akijua Mungu amemleta awaongoze watu wake katika yaliyo mema. Alitazama imani kubwa ya Musa na watu wake walipokuwa wanavuka bahari ya Shamu, majeshi ya Farao yanakuja kwa nguvu na wana Israeli wamekata tamaa. Mungu akamwambia Musa, piga fimbo. Bahari ya Shamu ilifunguka, watu walivuka, na walipovuka bahari ilirudi. Na yeye anasema hakuyafanya hayo kwa nguvu zake, maana nguvu zake ni bure. Ameyafanya hayo kwa sababu aliamini Mungu wake na Mungu wetu yuko pamoja na sisi, na sote tumashahidi. Janga hili lilipoanza, wote tuliambiwa tufanye lockdown, maana yake watu wote wafungiwe wakae ndani. Yeye alikataa. Yeye peke yake, nathubutu kusema yeye peke yake katika bara la Afrika alisema hiyo sio njia, sitawafungia watu wangu na sitawazuia kwenda kwenye nyumba za ibada. Wakiamua wao wenyewe waache, wakiamua kufunga makanisa na misikiti wao wenyewe wafunge, na wapo waliofanya hivyo. Na walipoona labda hiyo haieleweki, kuna kitu kinaitwa WHO Predictive Contagion Model iliyosema msipochukua hatua hiyo, nyinyi hapo Tanzania watu 112,000 watakufa. Na Kenya msipochukua hatua hiyo watu 100,000 watakufa. Uganda msipochukua hatua hiyo watu 64,000 watakufa. Kwa hiyo kwa kuchukua hatua ya kuifunga Dar es Salaam, kwa kutokuchukua hatua ya kufunga makanisa, misikiti, mahekalu na nyumba nyingine za ibada, kwa mujibu wa utabiri huu, Ilikuwa Watanzania 112,000 wafe, na Mungu ametenda muujiza, idadi hiyo haikufikiwa tena kwa mbali kabisa. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Na wanadamu ni waajabu, siwezi kumtaja mtu. Ijumaa tu hii iliyopita nalipigiwa simu na mtu kutoka nje akiniuliza, kwa nini hamfungi nyumba za ibada? Kwa nini hamfungi misikiti? Mbona wenzenu wamefanya hivyo? Na sisi tuna utafiti tumefanya, maambukizi ya korona yako mengi zaidi katika mikusanyiko ya nyumba za ibada. Nikamwambia utafiti huo mmeufanya huko, hamkufanya Tanzania. Na nashangaa huko mlipofanya utafiti makanisa yako tupu. Sasa nitegemea utafiti huo muufanye huku ambapo makanisa yanajaa, misikiti inajaa, ndio mseme. Mnaweza mkaona juzi wakati hali ya ahueni ndio korona haijaondoka, ndio virusi bado vipo, lakini tuna ahueni. Sasa fikiria wakati wa ahueni, mtu anakupigia simu, sitamtaja, ananihimiza nimshauri rais, rais afunge makanisa, misikiti na nyumba za ibada. Unaweza kuona ni jinsi gani rais wetu amesimama akiwa jasiri na imara katika jambo hili. Na mimi nikamwambia Watanzania ni watu ambao Mungu amewakirimia akili na tahadhari. Hawaendi kanisani kwa kushurutishwa, hawaendi misikitini kwa kushurutishwa, wanakwenda kwa hiari yao. Wale wenye imani watakwenda, wenye imani iliyopungua watabaki majumbani. Lakini wawe wengi au wachache wenye imani watalifanya taifa hili livuke. Na kweli taifa hili livuke, limevuka. Tulifikishwa mahali pa kuamini kwamba Dar es Salaam hii tutaokota maiti, na ndio sababu ya kuja hapa leo. Tunaokota maiti Dar es Salaam. Maiti zinaokotwa Dar es Salaam, ndugu zangu wa Mtakatifu Albano. Na wale ambao Mungu amewachukua katika kipindi hiki, iwe kwa korona au kwa maradhi mengine, tuzidi kumuomba Mungu wastarehe kwa amani na nuru ya milele iwaangazie, maana Mungu amewarehemu. Lakini siyo idadi hiyo iliyosemwa. Na katika taharuki hiyo hata sisi wengine tulianza kuchukua hatua. Mlimsikia Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Ally Mwalimu akisema walishaandaliwa mahali vitanda 1000 vya kulaza wagonjwa, lakini sehemu hiyo imebidi ifungwe kwa sababu wagonjwa hao hawapo, na wagonjwa wao hawapo. Na moja ya sababu ya hiyo ni Watanzania wote, Wakristo, Waislamu, Wahindu, Baniani na imani zote kupiga magoti kumuomba Mungu ili atuvushe, na Mungu kweli ametuvusha. Na bila kujua, nitaka tukumbushane na kasisi ameyasema kuhusu kuomba. Mtume Paulo analisema wazi hilo katika Wafilipi, huishibisha nafsi yenye shauku, nafsi yenye njaa huijaza. Mheshimiwa Rais, tumshukuru sana kwa kutokuyumba kwake. Mheshimiwa Rais, tumshukuru sana kwa kutokutikisika. Hakikuwa kipindi rahisi kwake, kwa sababu amefanya tofauti na wengine, amefanya tofauti na ushauri mwingine, na amefanya hivyo akijua Mungu yu pamoja nasi. Tulifika mahali tulianza kuyafanya matangazo ya waliopatwa na virusi vya korona kama vile ni mashindano ya ligi, nchi gani na wengi, nchi gani. Ni lazima tupeane taarifa, lakini tupeane kwa namna yenye staha, kwenye namna yenye uungwana. Na ndio maana maabara aliposema maabara hii ina matatizo, watu hawakuamini. Na jana wenyewe mmemsikia waziri wa afya, tume ile imebaini maabara ile ilikuwa na matatizo. Lakini wakati kazi hiyo inafanyika, Mheshimiwa Rais hakukaa kimya, alifanya jambo kimya kimya ambalo wengi hakujua. Tumeimarisha na kujenga upya maabara ya taifa ya afya ya jamii Mabibo, na jana imezinduliwa. Na maabara hiyo vifaa vyake na miundombinu yake imejengwa na kodi za sisi wenyewe wa Tanzania na sio msaada kutoka mahali popote. Sasa kama angefunga Dar es Salaam, Tungepata wapi fedha hiyo ya kujenga maabara yetu? Na maabara hiyo sasa ina uwezo wa kupima sampuli 1800 ndani ya saa 24. Hii nyingine ilikuwa inapima sampuli 300 tu. Kwa hiyo dunia ielewe, tulipofunga maabara ile kwa sababu ya kasoro ambazo sasa zimedhihirika, wakati huo huo taifa lilikuwa linajenga uwezo wake wenyewe wa kujenga maabara yake kwa hela yake, wataalamu wake, na maabara hiyo sasa ina uwezo zaidi. Hatupuuzi kuhusu korona. Mheshimiwa Rais amesisitiza wakati wote, sala zetu ni muhimu, maombi yetu ni muhimu, lakini tuendelee kuchukua tahadhari zote. Tunawe mikono kwa sabuni na maji yanayotiririka, tuweke nafasi, tuepuke mikusanyiko isiyokuwa ya lazima. Na mimi nawaomba ndugu zangu wote, utamaduni huu mpya tulioupata wa kunawa mikono, hata korona itakapokuwa imekwisha, lakini virusi vya korona tutakuwa navyo kwa miaka mingi, kama ambavyo vya ndui bado vipo, vya surua bado vipo. Tuendelee na utamaduni huu mpya wa kunawa. Tunawe kwa sabuni na maji mtiririko, tuje tuchovye maji ya baraka ili yatutakase, na tutakapotoka tena tuchovye maji ya baraka yatulinde, lakini tena tunawe. Na ndio maana mimi hizi sanitizer nimesita kabisa kuziita vitakasa mikono. Ni vinakusaidia kusafisha mikono. Utakaso pekee ni kwa maji ya baraka. Neno utakaso, kutakasa ni neno la kiibada. Ni neno la kiibada. Kwa hiyo ningewaomba Watanzania tubadili Kiswahili. Hivi sio vitakasa mikono. Sitaki kutumia neno zito. Kwa Waislamu na Wakristo, utakaso pekee ni kwa maji yaliyobarikiwa. Na ndio hayo maji ya baraka, na ndio hayo tunayapita. Hivi vinatusaidia kujisafisha. Navyo ni muhimu. Kwa tuendelee na utamaduni huo wa kusafisha mikono yetu, tunawe, tuingie tuchovye maji ya baraka ili yatutakase, na tutoke tena tuchovye maji ya baraka yatutakase na kutubariki, halafu tunawe. Na baada ya hapo tunaweza tukatumia sanitizer hiyo kusafisha mikono, lakini utakaso ni wa Mungu mwenyewe, na Mungu utakaso huo ameuonyesha kwetu. Lakini sote tusipoteke sasa. Mheshimiwa Rais anasema tusipoteke, tuendelee kumuomba Mungu alivyotuvusha salama na matarajio ya watu 112,000 na Dar es Salaam kuwa na wagonjwa 1,000 hayatokea, haina maana tuache kuomba. Tudumu ndugu zangu, tudumu katika sala, tudumu katika maombi, tuwe kama wale wanawali watano werevu ambao daima walikuwa na mafuta ya akiba ili bwana harusi akija awakute. Tusifanane na wale wanawali watano wengine. Maana yake tuendelee kusali, tuendelee kuomba ili Mungu yeye aliyetuvusha katika hili atuendelee kusimama na sisi. Mheshimiwa Rais aliposema korona tutaishi nayo maisha yao mingi tu, watu walimdhihaki, walimpuuza. Lakini nyote mmemsikiliza mkurugenzi msaidizi wa shirika la afya duniani baadaye akirudia hayo hayo. Na sasa hata wale waliofunga jana mmewasikia wanaanza kuzungumza na wenyewe kufungua ili watu waendelee na shughuli zao. Mheshimiwa Rais aliposema hii fumigation kwenye mabasi inaua mende tu, watu walimdhihaki wakamcheka. Lakini shirika hilo hilo la umoja la duniani la afya limesema disinfectant haiui virus. Na mara nyingi anayedhihakiwa na binadamu hutuzwa na Mungu. Watu walimdhihaki Magufuli rais wetu, watu walimcheka rais wetu, na walitaka kumuonyesha ni mwanasayansi ambaye ametupa sayansi. Lakini kwa kusimama na Mungu wake, leo wao ndio wanaochekwa, leo wao ndio ambao wametahayari. Basi ndugu zangu, tuendelee kumshukuru Mungu wetu, tuendelee kumhimidi Mungu wetu, na Mungu wetu ni mwaminifu, atatuvusha, atatusimamia, atatuimarisha. Narudia tena kuwaletea salamu nyingi za upendo Na shukurani kutoka kwa rais wenu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, anayemshukuru Mungu na anayewashukuru nyinyi kwa kuitikia wito wake kwa hiari yenu, kwa kuomba Ijumaa, jana Jumamosi na leo, ili Mungu apokee shukrani zetu. Haya yote yamewezekana kwa sababu Mungu amekuwa nasi. Nanyi mliosalia kuja kuomba mwafanana na Mariamu Mbarikiwa, ambaye dakika ya mwisho ya kusulubiwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo pale Golgotha, alibaki yeye na wanafunzi wachache sana wa Yesu, akiwepo Yohana. Wengine wote walimkimbia Yesu. Sembuse sisi wanadamu tulioumbwa kwa damu na nyama. Kwa hiyo nyinyi mmesimama na Bikira Mariamu Mbarikiwa kuwa na Bwana Yesu Kristo mpaka dakika ya mwisho, wakati wengine wametahayari. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kuendelea kuja kumwabudu Mungu, kumtukuza Mungu, lakini zaidi kuliombea taifa letu. Baba mtoa misa na mapadri wote na wenzangu wote, namshukuru sana Mungu kwa niaba yenu, na nashukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuwaletea salamu maalum za shukurani kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Asante sana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.